Na niko na mwalimu hapa, niko na Madam Happy John Kiando. Yeye ni mwalimu ambaye ama mkufunzi kwa lugha nyingine, ambaye anadili na watu wenye ulemavu, lakini tunataka kufahamu tupate kwanza historia ya kuhusiana na watu wenye ulemavu, na yeye kama mwalimu amewezaje kuweza kudili na watu hawa. Mwalimu, habari yako?
Salama.
Habari za Singida?
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Msikilizaji ambaye anakusikiliza na anakutazama kupitia A Digital ya AFM Radio 92.9 Dodoma anataka kufahamu kwanza historia yako, na umeniambia wewe ni mwalimu na ni mwalimu wa lugha ya alama. Walimu wengi sio ambao wanasomea hiyo lugha. Kwanza tuanzie hapo, kwa nini umechagua kusoma lugha ya alama?
Nilichagua kusoma lugha ya alama ni kutokana na influence ya mama yangu. Yaani alini influence sana, alini influence kufanya hivyo. Ilikuwa ni chance ya mdogo wangu akasome, alikuwa mama alisikia tu kwa watu akaambia akimaliza form 4 basi akasome diploma ya lugha ya alama. Ikawa mdogo wangu akakataa, akaniambia mimi siwezi kwenda kusoma lugha ya alama, nataka nikasome udaktari. Basi mimi nilipofika advance nimemaliza nikaa na ile passion pia kuwa nasaidia watu wenye uhitaji, na nilianzisha taasisi Tabora. Kwa hiyo nikaona itanifaa mimi zaidi kwa sababu nina passion ya kuwa nasaidia watu. Kwa hiyo nikaona nikimaliza advance nikasome lugha ya alama na ishara. Japokuwa nilichaguliwa multiple vyuo vitatu, Mwanza journalism, Dar nilichaguliwa Mwalimu Nyerere ualimu wa kawaida, na Tabora nilichaguliwa elimu maalum. Kwa hiyo nikaona bora nije Tabora, sikujali kwamba nimesoma hapo, nimemaliza advance, nikaona bora nirudi pale pale.
Kwa hiyo umeamua kusomea lugha ya alama kwa kuwasaidia watu wenye mahitaji, na sasa naona uko katika chuo cha ufundi marekebisho kwa watu wenye ulemavu.
Hii ndio. Ndio.
Hebu tuambie mwalimu, ni mafunzo gani ambayo unawapatia watu wenye ulemavu?
Kwa hapa chuoni wanatoa kozi mbalimbali, wanatoa vitu kwa ujuzi, yani namna kwa watu kuweza kujikimu watu wenye ulemavu kama ushonaji, ususi na urembo, bakeries, ufundi seremala, uchomeleaji na umeme. Ila kwa mimi kwa sababu nimespecialize kwenye lugha ya alama na somo langu la kufundishia ni literature, na pale kuna watu wenye ulemavu, viziwi wapo, wasioona wapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawafahamu lugha ya alama, yani alipata ukubwani au alishtuka tu kapata. Kwa hiyo na mimi huwa naanza kuwafundisha pale kwanza lugha ya alama, namna ya kuweza kuwasiliana na walimu pia tunafanya hivyo kufundishana, na baada ya hapo naingia kwenye somo lingine ambalo nilikabidhiwa la communication skills, ambalo niko na English ni communication skills, na ambazo huwa wanafanyia mitihani wa NECTA.
Tukiwa tunazungumzia mawasiliano, communication skills, na unazungumziaje sasa kuhusu watu wenye ulemavu?
Oh. Yeah. Yeah, ndio.
Kwa sababu watu wenye ulemavu kuna baadhi ya jamii naona kama ni watu ambao hawawezi kushiriki katika shughuli za kijamii na kuweza kujiingizia kipato. Wewe kama mwalimu, hili unalizungumziaje na unawazungumziaje watu wenye ulemavu?
Watu wana ulemavu bwana, kwanza ni wazuri sana. Kwa mfano kwa viziwi, ukiweza kucommunicate nao tu, kwanza ukiwa mtu ambaye unajua lugha ya alama, tayari wewe uko kwenye jamii ya viziwi. Tunaita deaf community. Lakini pia ni watu ambao ukiweza kucommunicate, unaweza kutumia tu lugha ya alama ukaweza kuwasiliana nao, wakikujua kwamba unaweza kuwasiliana nao vizuri, maana wanapenda mtu ambaye anajua lugha yao. Kwa hiyo wanafurahi, wanapenda na ni watu wazuri sana. Lakini kwa watu wasioona wako very bright, yani ni wazuri, wako vizuri. Kwa mfano hapa chuoni kwetu wasioona wapo wanaofanya ufundi seremala na wanakuchongea sofa vizuri na wanakuchongea kiti na wanaweza kukaa. Kwa hiyo wako vizuri sana na wako bright na mafunzo wanayapokea vizuri.
Pengine unalionaje swala la ajira kwa watu wenye ulemavu? Inaonekana kama ni watu ambao wamesauliwa sana. Wewe kama mwalimu unalizungumziaje swala la ajira la kuweza kujiingizia kipato kwa watu wenye ulemavu?
Kuhusiana na swala la ajira, kwanza nianze kwa kusema kwamba hapo mwanzo sidhani kama hata masuala ya elimu kwa watu wenye ulemavu yalikuwa yapo open, yani yapo kama kwa sasa hivi kutokana na hii sayansi na teknolojia inayoendelea na watu wanazidi kupata elimu zaidi. Ila kwa sasa hivi kidogo naona mwamko umeanza kuonekana. Zamani watu walikuwa wanafungia watoto wao kwenye majumba, hawataki watoto hata atoke aende darasani, na wengine walikuwa wanaona kama ni laana kwenye ukoo wao, kwenye familia yao kupata mtoto mwenye ulemavu wa aina yoyote, awe ni wa viungo, awe ni kiziwi, awe ni asiyeona, awe ni albinism, walikuwa wanafungiwa ndani. Ila sasa kutokana na mwamko na elimu ambayo inazidi kutolewa, watu wanafanya kazi na wanasoma na wakimaliza wanaenda wanafanya. Kwa mfano
Kaka, habari?
Salama za kwako.
Safi. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Paulo Martin Mjagira.
Paulo, habari yako bwana?
Salama sana tu.
Bwana, kwanza nikupe hongera sana.
Asante sana, asante.
Nimeambiwa wewe ni miongoni mwa watu wenye mahitaji maalum na pia ni mtu mwenye ulemavu wa macho kwa maana ya huoni, lakini mnajishughulisha na shughuli mbalimbali.
Ndiyo, ni kweli. Ndiyo, ni kweli.
Wewe ni shughuli gani ambayo unafanya?
Ni kweli. Mimi ni kwanza ni mjasiriamali ambayo nashughulika sana na upikaji wa keki, uokaji wa keki, vitafuno mbalimbali, biskuti, pamoja licha na hivyo nipo katika fani ya kilimo pia.
Hebu niambie, unawezaje kuoka keki? Unafanyaje yani mpaka unaoka keki? Kwa sababu kuna baadhi ya watu katika jamii hawaamini kama watu wenye uhitaji maalum na ulemavu hawawezi kufanya shughuli za kijamii, shughuli ambazo zinaweza kuwaingizia kipato.
Ndiyo.
Wewe unaoka keki, lakini mjasiriamali, unalima, lakini hauoni.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Hebu mwambie mtazamaji umewezaje?
Ndiyo. Jua watu wengi wanajua kabisa kwamba mlemavu ni ulemavu, tuseme kama watu wengi wanachukulia ni ugonjwa, lakini ulemavu sio ugonjwa, ni hali tu ambayo Mungu ametuweka, lakini tukiwezeshwa tunaweza, licha ya kujiwezesha na mwenyewe ukijitambua binafsi unaweza. Kwa sababu gani? Kwa mfano kama mimi nilivyokuwa nafika chuoni niliambiwa kwamba nyumbani nilitoka, nilikatishwa tamaa kwamba siwezi kitu chochote, lakini nilipofika nikaelekezwa, nikafundishwa, nikafundishika, na mpaka sasa nina uwezo wa kupika keki, kupika kila kitu nacho. Kwa hiyo tukifundishwa, tukijiamini tunaweza kwa kila kitu. Sio kwamba mlemavu ni mlemavu wa macho au mlemavu wa miguu utashindwa, hapana. Ukiwa ni mlemavu wa macho, ukiwezeshwa kwa jamii fulani, kwa watu fulani, kwa ambao ukiishi nao vizuri kama walimu, wanajamii wengine, wana uwezo wa kukupa vitu ambavyo tofauti, ambavyo vikiingia kichwani na ukivizingatia unatoka kimaisha. Na ni tofauti na kukaa nyumbani na kusema mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa.
Aha, jamii inaamini kwamba watu wote wenye ulemavu ni watu tegemezi.
Ndiyo.
Kwa hiki ambacho unakizungumza, nini ambacho unaweza kuiambia jamii? Manake jamii inaamini kwamba watu wenye ulemavu wao ni tegemezi, ni watu wa kuombaomba tu, lakini wewe unaweza kuoka keki, unalima, lakini mjasiriamali.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nini ambacho unaweza kuiambia jamii?
Jamii tusichukulie mlemavu kama nilivyosema mwanzo, ulemavu sio ugonjwa. Ulemavu ni hali tu ya kimaisha na Mungu jinsi alivyokuweka, na ni mipango ya Mungu kukuweka hivyo. Sasa kukuweka hivyo, usichukulie ulemavu wako kama kwenda kuomba, bali chukulia ulemavu wako kutafuta fursa ambayo itakuwezesha wewe mlemavu kujiendeleza kimaisha. Kwa mfano kufanya shughuli mbalimbali, licha ya kuoka keki, sijui kulima, kuna vitu vingine ambavyo ni rahisi kabisa ambavyo mwanadamu ambaye ni mlemavu wa aina yoyote anaweza kuvifanya. Kwa mfano ufugaji wa kuku, ufugaji wa sungura, ufugaji wa nini, hivyo vyote ni ambavyo vinakufanyia wewe mlemavu, ni vitu rahisi kufanya kwako kwanza, havihitaji gharama kubwa, havihitaji nguvu kubwa, ni nguvu za ziada, ni ndogo tu, ambayo kama kuku unaishi naye nyumbani kwako, ni kumlisha tu asubuhi, kumfungulia banda na nini. Sasa ukisema ukae tu hivi, ukisema nisubiri niende nikamwombe fulani, utadumaa kiakili kwanza, akili yako itadumaa, alafu pili utakuwa yani hautakuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya watu kuzungumzia kitu fulani, na utazidi kusema mimi ni mlemavu, mimi ni mgonjwa, mimi sijiwezi kwa kila kitu. Kwa hiyo walemavu wenzangu ambao mnatazama sasa hivi, ninawashauri pia pamoja na jamii nzima, kwa jamii inayenitazama, kwamba mlemavu tusimchukulie kama ni mgonjwa, au ulemavu tusichukulie kama ni ndo tuchukulie watu kuomba ili kwa kupitia mlemavu uombe. Hapana, ukimwezesha mlemavu, ukimfundisha vizuri, anaweza kabisa. Kama nilivyosema mwanzo, mimi nilianza chuo nilikuwa sijui chochote, na mimi nilikuwa kama hao wengine, lakini nilipowezeshwa kwa kufundishwa, nilipowezeshwa kwa kuelekezwa, mpaka sasa nina uwezo wa kupika keki, mpaka sasa nina uwezo wa kulima, mpaka sasa ninajua hata tukienda shambani utashangaa mwenyewe.
Bwana, mimi hapo ndo unaponichanganya, hata mimi mwenyewe nashangaa. Wewe ni mlemavu wa macho, huoni, unawezaje kuoka keki?
Ndiyo.
Unawezaje kulima? Mbona unanivuruga?
Kuoka keki ni kawaida tu, kwa sababu nilipofika.